Dakika 12 baada ya kutimu saa 5 majira ya Afrika Mashariki, anajulikana kama Ringtone. Eh?
Ehe.
Ringtone ni msanii ambaye kikweli anafanya vizuri tena zaidi. Miaka hapo nyuma alikuwa amekubalika tena sana na Wakenya wengi, lakini sasa hivi wengi wanashangaa inakuwaje Ringtone, mbona anafanya mambo ambayo yanawashangaza wengi tena sana.
Mhm, mhm, mhm. Mhm.
Unajua kwamba hivi majuzi, mwaka jana, tulimuona kwamba wakati ambapo Diamond Platnumz aliachana na mke wake Zari, tuliona kwamba yeye alijitokeza waziwazi na kusema kwamba yeye angependa kuweza kumwoa huyu Zari, na akasema kwamba yuko tayari kuhakikisha kwamba anampa gari kama zawadi pale.
Mhm. Zari. Ehe. Mhm. Ai, Range Rover, Range Rover.
Yaani ni jamaa ambaye kiukweli amewashangaza wengi tena sana. Ikumbuka kwamba awali pia aliweza kujitangaza mwenyewe kuwa tajiri, sema kwamba yeye ni baadhi ya watu tajiri humo nchini eh.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nakumbuka wakati fulani, wakati ambapo nilikuwa nasoma, Ringtone alikuja kufanya show kubwa tena sana.
Mhm. Mhm.
Akiwa kwenye jukwaa pale aliwashangaza wengi tena sana, akasema kwamba mimi ndo mtu namiliki gari kubwa tena sana kwa jina Ama, hakuna mtu mwingine ambaye isipokuwa mimi.
Mhm. Ehe. Isipokuwa mimi.
Na hivi majuzi, siku karibu mbili vimepita, najua Ringtone amewashangaza wengi tena sana.
Mhm.
Ukiangalia kwenye mtandao, kwa hiyo ambaye ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii hasa mtandao wa Instagram, kuna post ambayo Ringtone aliweka pale na tulimwona mchekeshaji maarufu kwa jina Chipukizi akijitokeza waziwazi na kutoa komenti yake ambayo iliibua hisia mseto miongoni mwa watumiaji wa mitandao wa Instagram.
Mhm. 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 Mhm.
Unajua kwamba alisema kwamba Ringtone, imefika pahali sasa itabidi uweze kwenda rehab ili uweze kubadili tabia yako.
Ah.
Unajua kwamba wengi walishangazwa na ile comment.
Mhm.
Ikumbuka kwamba Chipukizi ni afisa mkuu wa NACADA, eh?
Yeah, NACADA, yeah.
Anashughulikia maswala na dawa za kulevya pale.
True, true.
Wengi wakajiuliza ama Ringtone amejiingiza kwenye anatumia dawa za kulevya. Mbona director mkubwa wa NACADA Chipukizi anasema kwamba huyu jamaa anapaswa kwenda rehab pale?
Huenda. Ehe. Huenda. Mhm. Mhm.
Unajua wengi walishangaa tena sana, lakini Chipukizi aliweza kujitokeza baadaye na kusema kwamba ilikuwa ni jokes.
Mhm.
Unajua kwamba yeye ni mchekeshaji wa humu nchini.
Yeah, ehe, ehe. Kama Eric Omondi hapo.
Akasema kwamba yeye alikuwa anafanya jokes pale, na unajua watu wengi walichukulia kwamba ni kitu serious, kwa maana kwamba yeye anashikilia nafasi kubwa tena sana katika NACADA pale, katika hiyo mamlaka ambayo inadhibiti dawa za kulevya.
Aha. Aha. Ni kitu serious. Yeah, kwa Mhm. Mhm.
Na unajua kwamba Ringtone hakuwa amegundua kwamba
Ni Chipukizi ame make a joke tu ile, ame crack a joke.
ni jokes. Sasa ikabidi bwana wakafuatilia, Ringtone ameshika moto ha?
Mhm.
Akasema yeye ana bitterness katika maisha, yeye yuko sawa.
Mhm. Mhm.
Wengi walikuwa wanafikiria kwamba unajua kwamba wakati ambapo unaanza kufanya vitu ambavyo vinakwenda kinyume na maadili eh?
Kinyume na Mhm.
Unapata kwamba wengi wanajiuliza maswali mengi, wanasema kwamba inakuwaje tena, mbona huyu jamaa anafanya hizi vitu ambazo zinaenda kinyume na maadili, labda ana msongo wa mawazo pale, stress katika maisha.
Mhm. Mhm. Ehe.
Lakini tumeona kwamba Ringtone amekaa na amejitokeza waziwazi na kukaa na kusema kwamba yeye yuko sawa. Kwa hiyo hakikisha kwamba kama wewe ni kiongozi pale, msanii, kama wewe ni kiongozi wa dini na ungependa ukubalike tena sana, hakikisha kwamba unakuwa kioo cha jamii pale. Unajua kwamba kila mtu anakuangalia mwisho wa siku eh.
Mhm. Mhm.
Unajua kwamba wakati ambapo unafanya vitu ambavyo vinakiuka maadili ya jamii pale, wengi wanajiuliza kwamba huyu jamaa shida ni nini?
Shida ni nini? Alafu bado kuna wale wanakuiga bado wanaona mimi nataka kuwa kama fulani.
Anataka kuwa fulani. Na mara ya kwanza ukijiingiza kwenye fani ya muziki ulikuwa role model.
Yes. Oh. Model mule, hey.
Model. Kila mtu anatamani kuwa kama wewe msanii.
Mm.
23 ndio dakika baada ya kutimu saa 5 majira ya Afrika Mashariki. Tunashukuru kwamba unazidi kutuma ujumbe kwenda kwa 0711 104 104. Niite mtoto wa nyumbani Roba.
And I'm the boss 254.
Taradadi na mtoto wa nyumbani Ruba. Freestyle Fridays FSF.